Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona HARMONIZE kaamua kuwajibu wale wote ambao wanamsemaga vibaya, hasa Baba LEVO.
Yeah. Kabisa.
Baba LEVO bwana, siku za hivi karibuni amefanyiwa interview mbalimbali, na kwenye zile interview alikuwa Baba LEVO anasikika na yani anazungumza, anamchana sana nani?
Yeah. Alikuwa anazungumza HARMONIZE.
Anamchana sana HARMONIZE kwamba bwana HARMONIZE kwa jinsi ambavyo sasa hivi analiendesha game hafanyi poa, kushindana yeye na Simba.
Na Simba.
Anasema kwamba Simba ile ni level nyingine. Simba sasa hivi anashindanishwa na wasanii wakubwa wakubwa, sio HARMONIZE.
Kutoka nje ya nchi. Okay.
Na anasema kwamba HARMONIZE bwana level yake ni wakina Zuchu, wakina Rayvanny, kina Mbosso, unaona.
Rayvanny.
Lakini DIAMOND yeye bwana ni mtu fulani hivi ambaye tayari kashakwea pipa. Kwa hiyo HARMONIZE kusema kwamba eti yeye sasa hivi ndo number one artist in Tanzania, ni kitu ambacho anakosea, au sio?
Kwa hamuwezi. Anakosea.
Sasa Baba LEVO alizungumza mambo mengi sana na nini, lakini ndio hivyo katika tu kumchana na kumpinga HARMONIZE kwamba yeye hawezi akafika kiwango cha DIAMOND au alichonacho DIAMOND.
Hawezi cha DIAMOND. Na akasema kwamba yani mashabiki alionao HARMONIZE ni mashabiki wa Alikiba.
Yeah.
Ndio maana anasema Baba LEVO, ndio maana akijaribu tu kumwongelea Alikiba, kumwongelea vibaya, anapotea kwa sababu mashabiki wa Alikiba wana mind nani HARMONIZE endapo atamwongelea Alikiba vibaya.
Anapotea kabisa.
Kwa hiyo inabidi ale sahani vizuri, ale kidogo na nani na Alikiba, yani wakae kishikaji. Endapo atamponda Alikiba, mashabiki wa Alikiba watamuhama nani HARMONIZE. Kwa hiyo ndio kama maneno
Kwa sababu anasema kwamba wale mashabiki, yani mashabiki wa Alikiba wanamchukia Mondi na HARMONIZE anaonekana anampinga Mondi.
ya
Kwa wale mashabiki wa Alikiba ndio maana wako na HARMONIZE pia.
yeah, kweli
Kwa hiyo HARMONIZE akijichanganya akawasema vibaya, manake wanamuhama hata HARMONIZE wanaenda kwa Alikiba pia.
wanaenda kwa Alikiba
Ndio maana anasema kwamba timu kubwa ambazo sasa hivi zinatakiwa zinashindana hapa Tanzania zinajulikana ni Alikiba pamoja na DIAMOND.
ambazo zinajulikana siku zote na DIAMOND ambayo hai
Kwa maneno kama hayo yalikuwepo, au sio?
yeah.
Sasa HARMONIZE bwana ameposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story ambapo anaelezea alikuwa amekabeba katoto kake na anakuwa design kama anakauliza kwamba nani amekuuzi Baba LEVO, achana naye.
Chana naye huyo
Yule sijui alikuwepo akina Dudu Baya wakanishindwa leo sembuse Baba LEVO.
walikuwa kina Dudu Baya.
Unajua Dudu Baya pia alishagawa
Alikuwa anapiga piga vijembe hivi na vile.
korosho sijui nini.
Unajua yule kijana alikuwa anamuongea sana kipindi kile, ndo wamepata mashavu pale Dudu Baya bana, kuna watu niliona kuna sehemu mtu alipost, jamani nimesikia si taarifa sini kuhusiana na Dudu Baya yuko wapi jamani?
Hivi Dudu Baya yuko wapi?
Kwa mtu mmoja akasema kwamba yupo Geita anapiga mashow kwenye mabaa. Kuna mtu alisema kwamba aliweza kupost kama yani maana yake yule jamaa yupo aliweza comment ile kwenye posti akasema yupo Geita anakuwa anapiga kwenye show kwenye mabaa.
Show.
Kwa hiyo huenda kweli alimuona kule anakuwa anazunguka kule mavisiwani kule Geita kule Skandaziwa nini, usikiingia ndani ndani ule ukapiga mashow, harakati zinakuwa unapata kipunga kidogo kidogo kama kawaida.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
Hebu tumsikilize hapo HARMONIZE akizungumza.
Ah, nini? Nini mama, nani kakuuzi? Nani kakuuzi mama? Nini Baba LEVO, achana naye. Walianza kina Dudu Baya wakashindwa bwana, achana naye mama. Yourself mama. I love you so much. Your daddy is number one Tanzanian artist right now. You have to be proud mama, right? Oh, let's go and record. Let's go and make music mama.
So kama ambavyo umemsikiliza anasema kwamba Baba LEVO hawezi akaweza kama akina Dudu Baya walishindwa.
walimshindwa.
Kwa kumbe Dudu Baya yuko huko vijijini huko anapiga pesa ndogo ndogo.
Yupo kule anakuwa na ya kulingana na yule jamaa alivyo comment, alisemekana alishasamehewa ile issue yake ilikata kwa sasa ni mwanamuziki anaendelea, lakini sasa hawamuoni watu wajua, wasipokuona mitandaoni Instagram wapi, wanasema mbona jamaa tumuone siku hizi, labda ameamua life yake ya bila Insta, yani arudi kwenye ile enzi zile kipindi wanapiga muziki bila Instagram bila ni nini, mtaa unanijua bila Insta, bila kufanya promotion yoyote, lakini bado watu wanafanyaje, wananifuatilia.
Hivi sasa ameshasamehewa. Sasa hivi ni mwanamuziki. Sema jamaa ameamua sasa labda kufanya harakati zake. Kwamba mtaa unamjua.
Sasa inabidi aingie hata studio atoe magoma mengine mapya, kwa sababu utaenda utaimba sura kama ninakupenda tu hayo hayo, Sasa zile za zamani sana.
Sema zina hiti.
Nakupenda mpenzi siyopenda cha yani wa kweli.
Ikipigwa ile mwanangu huwezi kuna Hatari zile zina hiti.
Bonge la ngoma za zamani sana, lakini hizi bado zinaishi. Umeona? Kwa hiyo yuko kule na HARMONIZE amejaribu kumjibu Baba LEVO.
Mjibu Baba LEVO kwamba hawezi akamweza.
Uniwezi. Wewe tulia.
Sasa hivi mambo haya ni moto.
Sasa hivi ndugu yangu, unajua Baba LEVO
Lakini vile vile naona nali HARMONIZE bwana katoto kake siku hizi sijui anaishi nako kabisa.
Itakuwa sasa hivi ameamua kuweka karibu sana. Yaani ameamua sasa kuwa kama hata kama aishi naye basi anakuwa mara nyingi sana anaweza akawa anakachukua, anashinda nako baadaye anakarudisha yeye.
So anakarudisha.
Yaani si unajua bado angehitaji malezi ya mama. Yule inatakiwa mama awe karibu nini. Bado mdogo yule mwaka mmoja.
Sema jamaa mwamba anajitahidi kumficha mama.
Yaani lakini watu washamjua. Lakini kumposti sasa
Yaani yeye hataki yani hata aonekane hata kwenye kamera.
Mwijaku kama alivyosema kwamba proud basi na kumposti hata na mama mtoto. Yaani kuwa proud basi na mama mtoto yule, kwa sababu sio tukimfahamu mtoto tu bila mamake sio ushikaji. Kwa hiyo ni vizuri sana kama endapo na mama mtoto ukawa unamposti na msifia kwamba wewe ndio umeniheshimisha nikaitwa baba fulani. Umeona? Lakini kila mtu ana ratiba zake. Huenda yule mwanamke ana mwanaume mwingine. Haitakiwi akae na postiwa.
Kwa sababu najua right kama HARMONIZE asingemuonesha mtoto na vile Sara alikuwa ameshasema kwamba HARMONIZE alikuwa ameshasema kwamba Sara ana ujauzito, alafu ujauzito usiwepo.
Yeah.
Alafu Sara mwenyewe anasema kwamba umeshindwa kuzalisha sijui nini. Manake Sara angekuja siku moja kusema yule jamaa za
Azai.
Yaani ndio kule tu tuarudi kwa DIAMOND.
Tunarudi kule kule kwa DIAMOND.
Mgumba sijui nini, Freemason sijui nini.
Amemzuia asizae, si imekuwaje kwaje vitu kama hivyo.
Kwa ndio maana Zari alipojitokeza na kumzalia, jamaa alijiproud sana kuwa na Zari. Hadi sasa hivi anajivunia sana kuwa na Zari kwa sababu anaamini mchango wake kwamba singekuwa Zari labda hata nisingekuwa.
Alijivunia kwanza mtoto akawa anapostiwa sana. Mpaka kesho. Labda mpaka sasa hivi ningekuwa tu mshikaji tu, yani apecha alo.
Kwa hata HARMONIZE pia inabidi afanye hivyo.
Ndio maana anajitahidi sana kwa sasa hivi katoto kake mara mashopping ameshatoka ameshaenda. Naona mtoto ana drive ndinga pale ya watoto nini.
Tayari kashaenda.
Bwana HARMONIZE ana mambo.
Atakuwa ameshaenda labda.
HARMONIZE bana.
Ndio maana sasa ndio maana MWIJAKU anatambua kwamba huyu jamaa angedharaulika bila huyu mwanamke kumzalia.
Ndio yule mwanamke ya kweli
Ndio maana MWIJAKU anasema sasa hebu kuwa proud pia na huyo mama ise.
na mama mtoto.
Laiti kama huyo mama angesema bwana tumia mpira, manake nani ungetumia na huyo mtoto asingepatikana.
Asingepatikana. Kwani shilingi ngapi? Kwa sababu angekwambia mimi siwezi, kama unanihitaji lakini tufanye kimoja mbili tatu. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikafanya hivyo tukakutana mimi na wewe kimwili bila kutumia kinga. Kwa lazima tutumie kinga. Usingepata mtoto. Tungekuwa tunaongea mambo mengine tu, HARMONIZE angekuwa bado yuko single boy. Lakini kwa sababu amekuheshimisha, kwa hiyo inabidi sasa blaza, kama hakuna makubaliano yoyote, labda amekubaliana kwamba usinitangaze, mimi na mume wangu na familia yangu hawataki mambo kama haya ya mtandaoni, kwa hiyo inabidi tufanye moja.
Wewe mwanamke atakuwa na mwanaume wake.
Atakuwa labda anaweza kuwa na mshikaji wake au familia yake.
Ya mshikaji wake alafu amepangishwa na mwanamke.
Sasa labda alipangishiwa kipindi cha nanili cha hajaolewa.
Nasikia hadi sasa hivi. Nasikia hadi sasa hivi amepangishiwa.
Anamlea mtoto, anamlea ile nini child support. Inabidi awajibike. Sasa mtoto analala kwa la ambao kalipia HARMONIZE.
Kwa hiyo mwanaume anakuwa anakuja pale kwenye geti la HARMONIZE.
Unalipa, unakwenda mwenzako analipa kodi. Si nini unatengeneza bodi ya gari, mwenzako kwa analala huko kwa mtoto mke wake. Inawezekana ndugu yangu, kwani shilingi ngapi? HARMONIZE akawa analipa kodi, alafu mshikaji anakuja kulala. Kwa sababu hata ngoja nikwambie, kwa sababu hata kama sipokuja, hata kama sio mke wake, hata labda aishi pale, lakini mwanamke anaweza akakaa siku zote, si akakaa hivyo single, kisha kapangishwa na HARMONIZE eti asilete hata mshikaji wake mle ndani.
Kisa kapangishwa jumba.
Mshikaji wake amesema nimechalala leo, sina hata hela ya hotelini, kwa tunafanyeje? Sema wewe njoo tu hapa nyumbani, usiwe na wasiwasi. Inawezekana kabisa na akaja, wakaishi burudani. Kwa hiyo HARMONIZE bana akubali tu. Si kawaida tu, inatokea tu wanaume kugharamika tu na kumhudumia mwanamke afu mwanamke akapita hivi. Kawaida sana. Ishazoeleka. Alitoa milioni 30 afu mwanamke akapita hivi. Milioni 30 ndugu yangu, afu kawaida tu nitakuwa vumilie.
Na sasa hivi amekataa milioni 30 ya kulipa.
Na mimi ya kunipa milioni 30 alikuwa alitoa wapi ya mafuta sabuni anajipaka mwilini.
Akawa anajipaka shower gel hiyo milioni 30 alitoa wapi?
Anaenda anajipaka mwilini, anaogea omo.
Sabuni ya kufulia yeye anajipaka mwili. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.